Manfisa, yaani wewe acha tu.
Niambie. Ehe.
Hivi niwaulize, hivi mke wako ananionaje mimi na mme wangu? He? Tulivyokuja kuwasimamia ndoa yenu, kumbe tumesimamia ujinga. Si bora tungesimamia ukucha tu, tungekuwa hata na watoto.
Shem, sijakuelewa vizuri hapo. Hadi nifafanulie tuone.
Mke wako anakusaliti wewe, na mimi kiapo chenu nakijua na nilikisikia kwa masikio yangu haya mawili.
Ni kweli Shem.
Tena anakusaliti mbele za watu, watu wamejaa hivi, yeye anakusaliti, utasema sio mke wa mtu kweli jamani? Mama Johnsoni, nikasema huyu mwanamke amekuja kuwaje? Ali hapa siku ile kanisani analia na mchozi kabisa kweli. Leo anamsaliti mume wake, watu wanamwangalia hivi.
Kwa hiyo kanisaliti.
Tena mchana kweupe, hata sasa hivi ninavyoongea anaendelea na usaliti wake huko.
Shemeji, namwamini Mama Johnson mimi.
Kwa hilo usimwamini. Yaani amekaa amekusanya watu, nisikilize nimalize. Amekaa amekusanya watu, anasema mimi Yanga damu, mimi Yanga damu, Yanga damu. Sasa mimi nikasema kwa nini anamsaliti mumewe? Wakati mumewe mimi najua mumewe ni Simba, kwa nini yeye awe Yanga? Huoni kama ni usaliti huo? Tena ni uzandiki kabisa huo.
Shemeji.
Wanandoa gani mnakuwa timu tofauti? Sio usaliti huo? Sio usaliti?
Shemeji, nilijipanga kwenda kuua mtu.
Eh?
Mimi naambia amekusaliti. Mke wangu ameanzaje kunisaliti? Mke wangu alikuwa kiapo cha ndoa. Yaani kumbe tu habari za Simba na Yanga ungenyosha tu na mwali shemeji yangu na utakuja kuniua kwa pressure mimi. Kama moyo wangu kako hivi. Na kama moyo kadogo mwenzio.
Kwani huo sio usaliti huo? Sio usaliti.
Hii ya leo kali. Jua kali, na ya leo nayo imekuwa kali. Haya shemu, asante.